Maisha na Saadat TV.
Tanzania yetu, amani kwanza. Kwanza kabisa tunapenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, manake bila Mwenyezi Mungu nadhani tusingekuwa hapa. Na hii mafunzo ya siku 7 amewapa afya na nguvu na uwezo wa kuhitimu. Kwa hiyo hakuna kitu kikubwa kama kumshukuru yeye Mwenyezi Mungu. Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ndugu mkurugenzi wa idara ambayo ndio jambo lako, ndugu makamu mwenyekiti wa mkoa, ndugu katibu wa mkoa na viongozi wote mlioko hapa wa JMAT. Hili ni jambo letu, hatuna budi kufurahi na kushukuru kwa wahitimu wetu. Neno moja tu nawapa katika nyie mliojifunza. Msione kama mmejifunza basi ndio imeishia hapa. Kama ni ngazi, ni ngazi ya kwanza. Kwa hiyo msipoyatekeleza yale ambayo mmefundishwa, inamaanisha mtarudi step ya chini, hamtopanda juu. La muhimu mliofundishwa mzingatie na muwe chachu kwa ambao hawajapata elimu hii, ili mpande step ya pili. Hilo la muhimu. Msitambe kuwa tumepata mafunzo. Yaani mtu mwingine akisoma anaona yeye kasoma, kwa hiyo hata huwezi kumwambia chochote. Sisi duniani tumeumbwa kujifunza mpaka mwisho wetu. Kwa hiyo mpaka ngazi ya mwisho nyie mtaendelea kujifunza. Kwa hiyo ninachowasihi nyie mliojifunza, msiwe kuwa leo tumejifunza basi mwingine hawezi kukushauri chochote, kukueleza chochote. Kwa hiyo muwe mmejifunza, na mkitaka kuelewa zaidi basi muendelee kujifunza zaidi kwa ambao, maanake hata mimi sijajifunza naweza nikakwambia kitu lakini ikawa ni funzo kwako. Kwa hiyo kitu muhimu kabisa zingatieni kuwa nyie bado ni wanafunzi, bado yani wote bado katika dunia bado tunajifunza, ili muendelee kupata elimu zaidi. Sina zaidi, na wapongezeni sana kwa stage mlioiruka, mlioipanda. Mungu awabariki na mzidi zaidi na zaidi. Ndugu mwenyekiti, nakukaribisha, karibu seme na wakufunzi wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mola iwe nanyi. Shalom. Habari za asubuhi. Mheshimiwa mwakilishi wa fande RPC wa Ilala, Fande ACP Mujema, Mheshimiwa mratibu wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, pia balozi wa amani duniani Madam Fatma Kiklis, mkurugenzi wa idara kuu ya fedha, uchumi na mipango Mr. Sanga, mkurugenzi wa idara ya itifaki na uwajibikaji na ulinzi Peter Kitangwa, makamu mwenyekiti wa jumuiya mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Mawinda, katibu wa mkoa Said Yasin Masenga, Wenyeviti wa wilaya zote mliopo hapa za JMAT mkoa wa Dar es Salaam, wakurugenzi wa idara mbalimbali na manaibu mliofika leo, wajumbe wa idara mliopo ambao leo tumekuja kushuhudia kufungwa kwa mafunzo ambayo mliyapata takriban kwa muda wa siku 7, maafande kutoka jeshi la polisi mliopo, waandishi wa habari na kila mmoja aliyopo hapa. Kwa hakika nimshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi ambaye ameendelea kutupa uhai na afya njema, lakini kwa namna ya kipekee pia kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya chombo chetu cha Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania namna kinavyoendelea. Nyinyi leo ni wahitimu wa mafunzo haya, ni idara moja tu katika idara 12 za jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa dhati kabisa kwa muda wote mliouchukua kuhakikisha kwamba mnafanikisha malengo yenu ya mafunzo. Lakini pia nimshukuru sana afande RPC Ilala pamoja na wakufunzi ambao wametuletea kwa utayari ambao waliouonyesha wa kutoa hayo mafunzo kwetu ili tuendane na wakati katika jumuiya. Kama tunavyojua, idara hii ndio idara ya kitaifa na pia inasimamia uwajibikaji kwa viongozi wetu nchi nzima. Kwa hiyo naamini kwamba mafunzo ambayo mlioyapata yatasaidia sana jumuiya ambayo sasa imekuwa inakuwa kwa kasi na imekuwa ni kimbilio la Watanzania wengi katika kutafuta amani, kuleta maridhiano ya kweli, kuondosha migogoro mbalimbali. Kama tunavyojua, jumuiya yetu inajishughulisha na kuondosha migogoro, na tumeyafanya hayo. Miaka ya nyuma mtakumbuka migogoro ya wakulima na wafugaji ambayo kwa kiwango kikubwa imepungua, lakini bado ipo. Hata juzi mnakumbuka Mheshimiwa Rais wakati anazungumza na machifu pale Dodoma Ikulu, Mheshimiwa Rais alionyesha kuumizwa na migogoro mbalimbali ambayo ipo na kushangaa kwamba migogoro hiyo inaendeleaje kuwepo wakati nyinyi machifu mpo. Na bahati nzuri kiongozi wa machifu Tanzania Mama Antonia alikuwa pale, ambaye pia ni mjumbe wa jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania katika kamati kuu. Na Mheshimiwa Rais akawataja pia viongozi wa dini, inawezekana vipi migogoro hii ipo na nyinyi mpo? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anatambua kwamba sisi ni wasaidizi wake, viongozi wa dini, viongozi wa mila, tusaidie kuondosha migogoro mbalimbali, lakini kuleta maridhiano, kuleta maridhiano kati ya mtu na mtu, kati ya kundi na kundi lingine, hata kati ya serikali na wananchi, au hata kati ya wanasiasa. Hutokea wanasiasa kutoelewana. Tuna nafasi sisi viongozi wa dini kuleta maridhiano kati yao.
Nakumbuka wakati ule wa ukuta ukawa, wakati vyama vya siasa vilivyoandaa maandamano makubwa nchini na yalitikisa nchi, lakini na serikali nayo iliyakataa ikasema tuone. Mheshimiwa Rais akasema mtawaonyesha. Mzee Magu alikuwa na msimamo wake kuwaonyesha watakaoingia barabarani, na ukawa wameandaa ukuta kubwa, lakini sisi viongozi wa dini tuliweza kuumaliza. Tulikaa na mimi bahati nilikuwa ndiye mwenyekiti wa mkutano ule, ambapo vyama vya siasa tuliviita pale. CCM alikuja Mzee Kinana, alikuja Mwigulu kuwakilisha Chama cha Mapinduzi, lakini akaja Mbowe, akaja Mbatia, akaja Profesa Lipumba na vyama vingine. 2 days tumekaa pale. Hatimaye tuliweza kulimaliza lile jambo kwa mazungumzo mezani na ukuta ukavunjika. Tulifanya kazi hiyo kama viongozi wa dini na tukaleta tija kwa maslahi ya taifa letu. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tuna nafasi kubwa sana katika kusuluhisha hii migogoro na kumsaidia Mheshimiwa Rais, lakini pia kujisaidia sisi wenyewe kama Watanzania na kuhakikisha kwamba yale mambo yote ambayo yanaharibu ustawi wa jamii, mambo ambayo yanavunja amani, mambo ambayo hayatuleti katika umoja yanadhibitiwa. Leo ukiangalia kuna mambo na matishio kadhaa yanasemwa, wananchi wanayataja. Tukiangalia jambo hili la ambalo linatajwa sana la uporaji wa watoto au watu kutekwa, ni jambo linatajwa kwamba linatokea, japokuwa hatujathibitishiwa kwa hakika kwamba hayo mambo yanatokea kweli na yanatokea kwa sababu zipi. Maana ni lazima hapo tuwe makini kwamba ni kweli yanatokea na kama yanatokea kwenye mazingira gani. Jeshi la polisi lenyewe ndio lina haki ya kutuambia kwamba kweli kuna matokeo au matukio ya uporaji wa watoto kiasi hiko, watu wanauliwa, watuthibitishie, kwa sababu kuna wakati unaweza kuingiza hofu tu katika jamii. Na bahati nzuri mwakilishi wa Kamishna Muliro ameingia na maneno yangu anayasikia. Jeshi la polisi lenyewe ndio linaweza kutueleza ukubwa wa tatizo hilo, badala ya sisi wananchi kutiana hofu sisi wenyewe kwa wenyewe. Juzi nimemsikiliza waziri wa mambo ya ndani akikemea tabia ya kuzusha hofu au kutoa taarifa ambazo pengine hazina hakika. Ni vizuri kwa sababu jambo hilo linatuweka salama zaidi. Lakini kwa ujumla wake kwamba kama jambo hilo lipo, ni mambo ambayo hayakubaliki. Sisi kama viongozi wa dini tuna wajibu wa kuzuia mambo hayo kama yapo. Viongozi wa mila ambao tunao ndani ya jumuiya wana haki ya kuhakikisha kwamba matukio ya namna hiyo Hayabaki, kwa sababu huyu ambaye anayechukua watoto haangalii dini kwamba huyu ni mtoto wa Kikristo au mtoto wa Kiislamu. Hapana. Kama ana mahitaji ya chochote katika mwili wa mwanadamu atakipata tu kwa mtoto wa Kikristo au mtoto wa Kiislamu. Kwa hiyo ni vita ambayo sote inatuhusu, kama ipo inatuhusu, kwa sababu tunapigania insania. Sisi wote tunapigania ubinadamu. Jamii inapokuwa imestawi, maana yake tutakuwa na jamii ambayo inaishi kwa amani na utulivu, na hata maendeleo yatapatikana, kwa sababu maendeleo ni ya mwanadamu. Alhadara laysat laha din, maendeleo hayana dini. Maendeleo ni hadharatul insania, ni maendeleo ya mwanadamu tu. Tunaposema mathalan uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere au uwanja wa ndege wa Kia, hatusemi kajenga Mkristo, hatujenge kasema Muislamu, umejengwa na mwanadamu. Nchi 7, mwingine 10, mwingine 15, mwingine 20. Anasema katembea, hajapata kuona kama alivyoona Tanzania, kwamba eti viongozi wa dini tofauti wanakaa, wanacheka pamoja, wanafurahi pamoja, kwa sababu ya insania, ubinadamu. Na haya sio kwamba yanapendwa, sio kwamba watu wote wanapenda. Wako hafidhina wasiopenda mahusiano haya, lakini sisi hatutajali maadamu tunachofanya ni sahihi kwa mujibu wa maandiko yetu, ni kitu kinachofaa ili kuleta ustawi wa nchi yetu. Kwa hiyo mimi katika kutangulia kusema ili pia kuwatengenezea njia, kumtengenezea njia mwakilishi wa kamishna kanda maalum, kumtengenezea njia mwakilishi wa fande ya RPC. Mimi nilikuwa ni kama raida yao leo. Raida ikienda hivi unafuata, raida ikienda hivi unafuata, ili waielewe vizuri jumuiya yetu ni jumuiya ya namna gani, inafanya kazi namna gani. Na jeshi la polisi, mimi niendelee kuwashukuru sana kwa sababu tumekuwa wadau wenu, lakini nanyi mmekuwa ni wadau wetu. Mmekuwa mkishirikiana nasi sana katika kuhakikisha kwamba jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania inafikia malengo yake, malengo ya kuondosha chuki kati ya Watanzania. Hakuna dhambi kubwa kama chuki. Chuki ni dhambi kubwa sana na inawagharimu watu wengi sana. Ghilla, chuki. Unamchukia mwanadamu mwenzako kiasi kwamba unatamani usimuone katika ardhi hii. Ulimuumba wewe? Wewe ndiye uliyemuumba. Aliyemuumba anamuona, anatembea, anampa riziki, anampa maisha. Wewe ndiye uliyemuumba, unataka umuondoe bila ya haki yoyote. Al-insanu bina'ullah mal'unu man hadama. Mtume anasema binadamu ni jengo la Mwenyezi Mungu, amelaaniwa mwenye kulivunja. Binadamu, ukimuua mwanadamu hakuna kumrejesha. Lakini ukivunja kanisa, kesho tu watu watasimama watajenga lingine. Ukivunja msikiti, kesho watu watasimama watajenga lingine. Lakini ukimvunja na kumuondoa mwanadamu, nani wa kumrejesha? Walaqad karramna bani Adam. Mwenyezi Mungu anasema tumemtukuza mwanadamu. Ila mwanadamu mwenyewe akijichushia hadhi sasa.
Akastahiki hizo chuki, akastahiki laana za Mungu. Hapo sasa anatafuta yeye mwenyewe jambazi mathalan, anaua watu. Asante sana, tunakupongeza sana, pamoja na Alhaji pale afande pia tunakushukuru sana. Mmefanya kazi nzuri. Naamini kwamba afande anawaona na atawatazama kwa jicho la rahma. Mkirudi vinaweza kuongezeka vitu kwenye mabega huko. Mmefanya kazi nzuri na tutaendelea kuliomba jeshi la polisi litulee kwenye mafunzo ya namna hii. Lakini baada ya kusema haya, kwa sababu ratiba bado inaendelea, mimi niendelee kuwashukuru sana sana kabisa, ikiwa leo tunahitimisha mafunzo haya. Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki Tanzania, Mungu aendelee kuibariki Afrika. Tanzania yetu, amani kwanza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Afande Saka Dunia, mwakilishi wa Afande Mlilo kanda maalum, Afande ACP Mgema, mwakilishi wa Afande RPC Ilala, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Sheikh Dr. Alhad Mussa Salum, Mkurugenzi wa Idara Kuu, Mheshimiwa Mratibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa Mheshimiwa Fatuma Kikits, Mkurugenzi wa idara yetu ya Ulinzi, Uwajibikaji, Usalama na Itifaki Mheshimiwa Peter Kitangwa, Makamu Mwenyekiti wa JMAT Mkoa, Katibu wetu wa idara Esther Malima, Naibu Katibu Josephat Wambura, walimu wetu wapendwa, mabibi na mabwana, Tanzania yetu, amani kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Risala ya mgeni rasmi kwenye ufungaji wa mafunzo ya itifaki na ustaarabu, ulinzi wa viongozi maalum, Protocol and Etiquette and VIP Protection, yanayofanyika katika ukumbi wa Karimjee tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2024, leo siku ya Jumanne. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo mahali hapa siku ya leo. Leo ni siku ya kilele cha ufungaji wa mafunzo maalum ya itifaki na ustaarabu na ulinzi wa viongozi maalum. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa kwa mara nyingine tena nichukue fursa nzuri kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kujumuika nasi sote siku yetu adhimu ya ufungaji wa mafunzo ya itifaki na ustaarabu tukiwa na afya njema. Nikushukuru pia wewe mgeni rasmi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi. Tunashukuru, tunajua una majukumu mengi ya ujenzi wa taifa, lakini umetenga muda kwa ajili ya kujumuika nasi leo. Aidha, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitatoa shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Sheikh Dr. Alhad Mussa Salum kutufanikishia kuweza kupata mafunzo haya. Wenzetu Jeshi la Polisi, Afande Mlilo kanda maalum Dar es Salaam, Afande Joali kamanda polisi Tazara na Afande Mgonja kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala. Kiukweli nitoe pongezi za dhati kwa viongozi wa hawa wa polisi, wamekuwa wadau wetu wa karibu katika kushirikiana katika mambo mbalimbali yanayohusu ulinzi na usalama, lakini pia kwa kutupatia wakufunzi wabobevu, waelevu, wanaoijua itifaki kiundani zaidi, ambao ni Mwalimu Inspekta Mwajuma Saidi Mluki na Inspekta Abdurahmani S. Mwamkai. Kwa kweli, Mheshimiwa mgeni rasmi, walimu hawa Wanastahili pongezi za pekee mno kwa kutambua mchango wao mkubwa hasa hasa katika idara yetu. Wametufunza mambo mengi ambayo yalikuwa changamoto kubwa mno katika utendaji wa majukumu yetu ya kila siku. Maswali mengi ambayo tulikuwa tukijiuliza katika jukumu yetu ya kila siku katika idara yetu, kwa kweli yamejibiwa kupitia mafunzo haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mafunzo haya tumeweza kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu itifaki, ambapo tumejifunza itifaki mbalimbali na masomo mbalimbali ya ulinzi na wa watu maalum. Moja, misingi ya ulinzi na usalama, basic principle of peace and security. Mbili, namna ya kuzuia majanga mbalimbali na uokozi, disaster and management. Tatu, misingi ya itifaki, basic principle of protocol and etiquette. Namba 4, itifaki za mikutano. Namba 5, itifaki za ulaji wakati wa chakula, itifaki za mavazi, suti. Mimi nilikuwa sijui hata kama suti ina misingi 12 na sheria 12, nilikuwa sijui, ndio nimejua sasa. Itifaki za bendera mbalimbali, itifaki za misafara, itifaki za salamu, itifaki ya picha, itifaki za ziara mbalimbali za viongozi, itifaki za ukaaji, namna ya uandaji wa tukio au dhifa mbalimbali. Lakini pia nichukue fursa hii kukuomba mgeni rasmi na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa kuendeleza mafunzo haya kwa nyakati zingine kwa sisi na wakuu wa idara mbalimbali ndani ya JMAT Taifa, kusaidia tunapotekeleza majukumu yetu iwe rahisi kwa utekelezaji, hasa hasa katika shughuli mbalimbali za jumuiya katika swala zima la kiitifaki katika dhifa na mikutano bila kuingiliana kwenye majukumu. Mheshimiwa mgeni rasmi, risala hii imeandaliwa na wanafunzi ikiwa ni moja ya somo ambalo tumesoma, lakini pia imesomwa nami Leila Banji, naibu mkurugenzi wa idara ya ulinzi, uwajibikaji, usalama na itifaki D8.
Bila kupoteza muda, nichukue nafasi hii nimwalike mwakilishi wa kamishna kanda maalum ili aje hapa aseme nasi, ikiwa ni neno la kutufungia mafunzo haya ambayo JMAT wameyapokea kwa muda wote wa siku 7 hizi. Afande, karibu sana.
Habari za mchana. Nadhani jina langu limeshatajwa, limeshalielewa. Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Foka Dinya. Mimi ni ZCAM, naitwa Zonal Chief Administration and Management, Resource Management Chief Zonal Chief Administration and Resource Management. Kwa hiyo Afande Mriro ni bosi wangu, tuko ofisi moja. Nashukuru sana kwanza kupata nafasi hii kuja kufunga mafunzo haya ambayo leo ndio mkurugenzi wa idara ya fedha, viongozi wa JMAT mkoa, wenye viti na manaibu wote wa wilaya zote za Dar es Salaam, wakurugenzi na manaibu wakurugenzi wa JMAT, Kamishna msaidizi wa polisi ambaye anamwakilisha kamanda wa polisi mkoa wa Ilala, maafisa wa polisi mliokuwa mkitoa mada au uwezeshaji kwenye mafunzo haya, waandishi wa habari, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tanzania yetu, amani kwanza. Ndugu wahitimu, hapa hii ni fursa moja tumepata ya kubadilisha elimu yetu ya utendaji wetu wa kazi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine mbele. Tuliyoyapata kwa kipindi hiki cha mafunzo sio yale tuliyokuwa nayo kipindi kabla ya mafunzo. Tumepata weledi wa utendaji kazi, wa utendaji wetu wa kazi. Swala la sayansi na teknolojia linabadilika kila siku. Ni wajibu wetu sasa na sisi kama wafanyakazi wa idara zozote, kama mlivyofanya nyinyi, kupata elimu ya usasa ili kufikia malengo ya dunia ya kasi ya elimu ya sayansi na teknolojia inavyoendelea. Kwa hiyo niwapongeze sana wakufunzi kwa elimu mliyopata, kwenu itawapa tija kubwa kwenda kuendelea katika kutekeleza majukumu yenu ya kila siku. Tuzingatie haya tuliyoyapata, kwani ni chachu na dira itakayokwenda kuongoza katika utendaji wenu wa kazi. Mmesema kuna changamoto, mnazo changamoto za ofisi, jengo la ofisi, jengo na ofisi. Mimi kama mwakilishi wa afande ZPC, kama mgeni rasmi, nalichukua na kwenda kulifanyia kazi na matokeo yake chanya mtayapata. Swala la kuingiliana katika utendaji wa kazi, swala hili kweli lipo tunapokuwa tunadili na viongozi mbalimbali wa kitaifa na wa kimataifa, kwa sababu kuna idara mbalimbali, kuna majeshi mbalimbali. Kwa hiyo kwa kuwa mmeona ni changamoto, sisi tunalichukua kwa sababu tuko kwenye viongozi wa kamati za majeshi yote, ambayo tunapokuwa na ugeni kunakuwa na majeshi mbalimbali katika kuhakikisha ulinzi na usalama wa viongozi wetu unakuwa imara. Kwa hiyo hili la kuingiliana tunaliona hata sisi, lakini tutalifikisha sehemu inayostahili ili kujipanga vizuri, ni wapi tunatakiwa tuwepo, ni wapi hatutakiwi kuwepo, au ni wapi tusimame na wapi wengine wasimame.
La mwisho, lakini sio kwa nizungumzie, kwa sababu kulikuwa na neno moja linazungumziwa, swala la ulinzi. Ukichukua ile heading ya mafunzo yalikuwa yakifanyika hapa kwamba kuna itifaki na ustaarabu na ulinzi wa viongozi maalum. Lakini tuchukulie swala la ulinzi. Ulinzi kama neno moja, ulinzi. Mimi nitoke sasa kwenye mada hiyo nizungumzie ulinzi. Ulinzi na usalama ni swala letu sisi wote kama Watanzania. Kumekuwa na taharuki ambayo inasambazwa na vyombo mbalimbali, media mbalimbali za kuhusu usalama wa watoto wetu na utekaji nyara wa watu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum limefanya uchunguzi wa kina na kujiridhisha kwamba taarifa zinazotolewa kwenye mitandao hiyo ni za uongo na za uzushi, za kuwapotosha wananchi na kuwafanya wananchi waingie kwenye taharuki na kushindwa kufanya kazi zao za uzalishaji mali, watoto washindwe kwenda shule. Kwa hiyo nasema kuwa tuzipuuze taarifa hizo, tuendelee kuchapa kazi, watoto wetu waende shule. Jeshi la Polisi tuko imara, tuko imara kuhakikisha kwamba wananchi wa kanda maalum wako salama na wataendelea kufanya shughuli zao kwa amani na utulivu. Taarifa hizo tuzipuuze kabisa, licha ya kwamba binadamu kila wakati tumewekewa hofu tunaposikia jambo kama hili. Niwaombe tuendelee kutoa elimu kwa wananchi wetu, watoto wetu, kupuuza taarifa hizo na waendelee na shughuli zao kama ilivyo. Kama kuna tukio lolote, kama kuna taarifa zozote ambazo ni za ukweli, basi vyombo vya jeshi la polisi vipo, polisi kata wapo, OCD wapo, RPC wapo, namba zetu zipo kila sehemu. Kwa hiyo tupewe taarifa hizo ili ziweze kufanyiwa kazi mapema na kubaini matukio haya kama yatakuwa ni ya kweli au sio kweli. Kwa kuwa sina mengi ya kuongea na nilikuja hapa kwa ajili ya kufunga tu mafunzo, mimi niseme nawashukuru sana, mkaendelee kufanya kazi kwa weledi, mmepata elimu ya kutosha, na wote mliohudhuria, viongozi wangu Sheikh Alhad Musa Salum, Balozi Fatuma na wengine, sitawataja wote, niwashukuru sana kwa kuja kuungana nasi katika kuwafungia mafunzo wahitimu wetu. Sasa nitamke neno la mwisho. Leo tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka 2024 majira ya saa 6:10 natamka rasmi kuwa mafunzo haya yamefungwa rasmi. Asanteni sana.
Hivi ni vyeti vya shukrani kutoka JMAT kwenda kwa jeshi la polisi au walimu wetu.
Naona vyeti vinavyoshikwa eh? Hiyo ni itifaki, hata ushikaji kuna itifaki. Mkurugenzi. Anafuata Esther Cleophas Malima. Anafuata Josephat Wambura Ogunya.
Anayefuata.
Joseph Wambura.
Asante sana.
Amepata baraka za IGP, ndio jina kubwa. Ndugu Odilo John Maliga
Kutoka Dodoma makao makuu.
kutoka Dodoma. Matendo kwa vitendo. Shika mkono wa kushoto, mkono wa kulia unampa mgeni rasmi. Mkono wa kushoto unashika cheti, mkono wa kulia na mimi nimechukua hiyo.
Safi.
Mwajuma Juma Mkele.
Tumuongezee makofi tafadhali.
Haya, toa mkono. Leo udhu hautenguki, maji yapo. Sio na shida. Kitenguka udhu, maji yapo. Ahmad Maulid Waziri. Asante. Ali Abdallah Mwachaka
Kutoka Kigamboni.
Asante. Amina Karoli Israel.
Makofi kwa Madam Amina.
Mrefu, mrefu sana. Asante. Asha Maulid Luongo. Asha Maulid Luongo. Maiwase Juliana Mkundi.
Almaarufu Brigedia.
Mafun Fatuma Masudi Sayubi. Asante.
Makofi tafadhali kwake.
Hawa Mahmud Omar. Huyo alitaka kufanana kama yule wa mama eh? Mungu akubariki. Isa Juma Mtumba, Mtumba. Isa Juma Mtumba. Juma Hussein Isondo. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyo ndio mtu mzima kuliko wote,
Tumuongezee makofi tafadhali kwa ajili ya Isondo.
lakini yeye pia kwenye idara anacheza kwenye kamati ya ufundi. Lazima tuwe na wazee wa namna hiyo, wakituchezea tunakwenda kwa mzee. Kamba H Kamba.
MC Kamba, asante. Fabiana Tobias Pius, asante sana. MC endelea.
Asante.
Wa viongozi kwa maana ya ulinzi wa outer perimeter, wa ulinzi wa nje ambao uko kwa ajili ya kuangalia ni namna gani usalama unakuwa kwa kiongozi maalum. Na aliye pale mbele huyo ni afisa itifaki kwa ajili ya kuangalia ni namna gani msafara unafika sehemu gani na waelekee sehemu gani. Tunamuona pale maafisa itifaki ambao ni wa outer perimeter kwa ulinzi wa nje wamesimama mbele ya gari wakiangalia usalama jinsi ulivyo katika uongozi. Aliyeshuka pale ni bodyguard kwa maana mlinzi wa kiongozi akiangalia nyuzi 360 kwa maana ya usalama, na kisha akafungua mlango ili kiongozi aweze kutoka katika ulinzi ambao uko sahihi zaidi. Kiongozi maalum amewasili na akisubiriwa na mwenyeji kwa maana huyu anayempokea. Msafara unaendelea. Msafara unaendelea. Walio nyuma hapo ni wa nyuma yake kabisa upande wa kushoto ni mlinzi kwa maana ya bodyguard, wakipeana utambulisho mfupi kwa maana ya salamu. Hapo msafara unaendelea. Tunaona hapo amefika katika sehemu ambapo ndugu mgeni rasmi, mheshimiwa mgeni rasmi, tunaona ni jinsi gani wale ulinzi wa nje kwa maana ya outer perimeter wakijaribu kuzuia tukio ambao lilikuwa likitokea kwa mmoja wa mwana JMAT au mwanajumuiya alipokuwa akijaribu kutaka kuattack uongozi pale.
Tulia, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Haya, nyamaza, nyamaza mama, nyamaza. Wewe unasema nini mama? Nani kakudhulumu? Waziri. Upo waziri? Hebu msikilize huyo. Sikilize huyo.
Na walio mbele ya kiongozi kwa maana mgeni rasmi walikuwa wakijaribu kulinda ulinzi wa kiongozi maalum kwa maana VIP, kwa maana VIP protection ikitokea hapo, na msafara unaondoka sasa moja kwa moja mpaka kuelekea kwenye gari maalum la VIP kwa ili aweze kuondoka. Msafara unaondoka na tunaona ulinzi wa outer perimeter wanavyojitahidi kuondoka kwa ajili ya kudhibiti ulinzi. Asanteni sana, na huo ndio ulikuwa ni VIP protection kwa maana, na pia tunawashukuru walimu wetu wakufunzi kwa kutufundisha.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini pia nashukuru uongozi wangu kwa namna ambavyo wametulea na wametufundisha katika misingi ya kazi yetu ya kila siku. Hatuna budi kumshukuru, lakini pia hatuna budi kuwashukuru viongozi wetu. Lakini pia nishukuru uongozi mzima wa JMAT Tanzania kwa namna ambavyo wametukarimu tangu tumefika siku mwanzo ya mafunzo yetu mpaka leo hii, lakini pia wanafunzi wetu kwa namna ambavyo walivyokuwa wasikivu Wenye maswali mengi ambayo yenye chachu katika majukumu yetu ya kila siku. Niseme nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki katika majukumu yenu ya kila siku. Asanteni.
Angaza Maisha na Saadat TV.